Asante sana. Naitwa Pastor Ashton L. Juma Biketi na hudumu na Kenya Assemblies of God, LUMULI House of Prayer Church, opposite na Lumuli Primary School. Nashukuru sana kukutana pamoja nawe katika njia ya mtandao ama kwa njia ya mtandao. Leo hii ningeomba kukaribisha katika ibada zetu za kila Jumapili kuanzia saa 3 hadi saa 6 adhuhuri. Naomba ya kwamba uwe mmojawapo wageni ambao wanakaribishwa kila Jumapili. Na naomba ya kwamba ushiriki pamoja nasi. Unapojiandaa kushiriki pamoja nasi, pia tuna mafundisho kama hii leo na usiku wa siku ya leo, nataka tushiriki pamoja nanyi kuhusu neema ya kupiga hatua, ama kwa Kiingereza grace for progress. Grace for progress. Hiyo ndio ujumbe wangu wa usiku wa leo. Unaposoma Methali mlango wa 4 mstari wa 18, Biblia inasema njia ya wenye haki ni kama nuru ing'aayo, ikizidi kung'aa hata mchana mkamilifu. So unapoangalia malengo ya Mungu ni wewe kupiga hatua. Lengo la Mungu ni wewe kuongezeka ama kusonga mbele. Wewe kuongezeka ama kusonga mbele, hivyo ndio Mungu amekutakia. Leo nataka ujifunze kuhusu neema ya kupiga hatua. Kuna neema nyingi, lakini leo nataka tuangalie sana tena zaidi na kupiga hatua. Na neema ya kupiga hatua huja katika njia kadhaa, lakini leo nitakuonyesha njia moja ya neema ya kupiga hatua ama grace for progress. Unasoma kitabu cha Mwanzo 26 mstari wa 12 hadi wa 13. Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 na kwa kimoja. Bwana akambariki. Songa mbele